Zuchu alizungumza kwamba mwanamuziki Harmonize ni mfupi kama kisturi. Sasa nikaona bwana Mr. Pimbi hapa, bwana mzee wa fact mwenyewe alijisikiaje Zuchu kumwambia Harmonize ni mfupi kama kisturi? Nini Mr. Pimbi ambacho ungetamani uzungumze na mafansi hapa? Ni kweli Harmonize ni mfupi kama kisturi kama alivyozungumza Zuchu ambaye ni mtoto wa mama Khadija Kopa, au sio? Karibu Mr. Pimbi.
Kwanza niseme tu Zuchu amechokoza ugomvi. Zuchu amechokoza ugomvi.
Nachokoza hapo.
Na Zuchu ameanzisha vita.
Sasa vita gani ambayo Zuchu ameanzisha?
Ameanzisha vita na sidhani kama vita yangu ataiweza, kwa sababu ukishataja Kisturi umemtaja na mimi.
We
Umemtaja Hamisi Akta, umemtaja Tausi Mdegela, umewataja watu kibao.
Visturi hizo.
Tuko wengi Visturi. Sasa kwa Zuchu ameanzisha ugomvi ni mkubwa ambao hatauweza. Hicho ndo nachoweza kukisema mimi.
Okay.
Kwa hiyo mpeni salamu. Na habari ya kuja kusema sio Harmonize ni Kisturi, sio mimi nashangaa kwa nini Zuchu ama upande ule wa pili wote kwa ujumla wanamsakama sana mwanamuziki Harmonize.
We wote kule.
Wote kwa ujumla wao wachunguze kuanzia wanamuziki, machawa mpaka watu wengine baki. Wao hawana chochote cha kufanya, wakiamka wakilala mdomoni mwao wanataja jina la Harmonize. Wakilala wakiamka jina lilokaa katika midomo yao ni Harmonize. Na hii ni wazi kabisa Harmonize anawanyima usingizi ndugu zetu.
We kule waliko kule.
Anawanyima usingizi kule waliko.
Mambo mazito haya.
Mambo ni mazito mpaka unaona maka Zuchu sio kawaida yake kukaa hivi umsikie Zuchu anamwongelea Harmonize. Sio kawaida. Lakini ukiona mpaka Zuchu naye uvumilivu, ina maana sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Jeshini huwa kuna tabia moja. Wanatuma nani squad ya kwanza, jeshi la kwanza linakuja kupambana. Wakiona limeishiwa nguvu wanatafuta backup. Sasa ndugu zetu baada ya kuwatuma machawa wakafeli. Wakarudi nyuma kujitafakari. Akaingia kamanda mwenyewe Asaki wa Tandale. Akafeli na yeye. Akaona sasa hapa bora ni msukume Zuchu.
Kwani Bigi alishindwa kupambana na Harmonize?
Muda mrefu. Muda mrefu sana.
Kwa hiyo backup ya Bigi ni Zuchu.
Backup ya Bigi ni Zuchu. Wewe unafikiri nini sasa? Yule si ndio ubavu wake? Ndio backup yake. Kwa sasa baada ya pale wamemtuma Zuchu. Zuchu mwenyewe maskini ya Mungu katupa dongo la kwanza, kaishia hapo hapo, hana tena jipya.
Lakini Zuchu aliongeza kwamba Posh Queen anamDM Bigi.
Posh Queen anamdm Bigi.
Kwamba Posh Queen anamtongoza Diamond.
Sasa tujiulize swali la msingi tu. Hivi wanawake siku hizi wanatafuta nini? Yaani wanawake siku hizi wanatafuta mwanaume mwenye hela au mwanaume asiyekuwa na hela? Mwanaume mwenye kuhonga au mwanaume asiyekuwa na uwezo wa kuhonga? Maana unaweza kuwa na hela lakini wewe mkono wako ni wabilika. Sasa ukiangalia mpaka Posh Queen kwenda kumDM eti huyo Wasaki wa Tandale, ana DM kitu gani? Yaani pale kwa Wasaki wa Tandale kuna kitu gani?
Kwamba Posh Queen amependa kwa Platnumz.
Hawezi kupenda kukuko bana wewe. Tupime tu mimi na wewe, tupime. Angalia mademu wote ambao Asaki wa Tandale amekuwa nao katika maisha yake. Aliwahonga nini? Angalia mademu wote ambao Harmonize yuko katika maisha yake, amekuwa nao katika maisha yake, aliwahonga nini kitu kikubwa?
Nadhani range.
Harmonize. Haya, Asaki wa Tandale alihonga nini?
Amewapa platform. Yaani Diamond mzee wa kutoa platform.
Platform mbona Konde naye katoa? Nani alikuwa anamjua Sara? Hakuna mtu alikuwa anamjua Sara kutoka Italy. Tumemjua kwa sababu ya Konde Boy. Nani alikuwa anamjua Brianna? Hakuna mtu alikuwa anamjua, tumemjua kwa sababu ya Konde Boy. Kajala hakuwa brand kubwa kabla hajawa na Harmonize. Baada ya kuwa Harmonize brand imekuwa kubwa. Nani alikuwa anamfuatilia Posh Queen? Huyo Zuchu mwenyewe asingemtaja Posh Queen kwa sababu kamtaja kwa sababu ya Konde Boy. Kwa hiyo platform hata Harmonize anatoa. Nasema kuhonga. Platform sio kumhonga mwanamke. Mwanamke hatafuti platform, mwanamke anatafuta njuruku, pesa, furusi, faranga, makuta.
Okay.
Mwanamke anatafuta hicho. Sasa Harmonize anahonga sana kuliko huyu Asaki wa Tandale. Ni mwanamke gani asiokuwa na akili timamu atoke kwa mwanaume ambaye ana uwezo wa kuhonga na anahonga vizuri, aende kwa mwanaume mwenye mkono wa birika? Mwanamke gani kwa dunia hii ya sasa?
Kwa hiyo Asaki wa Tandale na mkono wa birika.
Hayo liko wazi. Nimekuuliza nitajie huyo Asaki wa Tandale ni lini kamhonga mwanamke kitu kizuri?
Lakini Tanasha Donna alizawadiwa renji nyeupe.
Iko wapi? Kapokonywa. Haya, huyu Kajala Renji hajaondoka nayo?
Huyu bi mkubwa huyu.
Hajaondoka nayo.
Mimi ninachojua Asake wa Tandale akihonga sana ni midoli. Ndio naona Zuchu anapelekewaga midoli kila kukicha. Zawadi za Asake wa Tandale kwa Zuchu ni midoli na cheni na pete tu. Mwanamke hafuati hivyo vitu. Mwanamke anafuata usafiri mzuri, mwanamke anafuata hela.
Lakini Zuchu alizawadiwa Vanguard, nadhani uliona alizawadiwa na Diamond.
Sasa Vanguard na Range ni sawa, na ile Vanguard alizawadiwa kiofisi, sio kimahaba. Ile kazawadiwa kikazi, kama msanii wangu nakupa Vanguard.
We.
Sasa Vanguard kweli na Range, hebu tupime tu, hata tuseme kwamba kamuhonga kama mpenzi wake. Tupime tu Vanguard na Range. Wapi na wapi?
Okay. Nani Zuchu naye anamiliki Range. Mpira ule.
Ya kikazi sasa, sio ya mapenzi. Sisi tunataka ile ya kimahaba.
Okay.
Ya kimahaba mtu atoe kwa sababu ya mapenzi. Kama ambavyo Harmonize alitoa Range kwa Kajala, sio kikazi. Kimahaba, kwa mapenzi yake yeye.
Okay.
Kama mpenzi wake. Kama ambavyo Harmonize alitoa Range kwa Kajala, sio kikazi. Kimahaba, kwa mapenzi yake yeye.
Okay.
Kama mpenzi wake.